Viweke tu moto tupo hapo. Naomba hiyo remote. Halo. Eh. Subiri basi kwanza. Dawa ulizokuwa unatumia zilikuwa mfululizo, ulikuwa unakatakata?
Hizi ya kwanza ndo ilikuwa nilikata, nilipomaliza moja sikumfululiza, ila hii ya pili ilikuwa ni mfululizo. Ile ya kwanza niligundua kwamba sikufuata masharti. Sasa hii kwa sababu baadaye nikaja nikakusikiliza vizuri, ndo nikaelewa sasa, ndo nikaagiza tena hii, nikatumia. Nilivyomaliza nikakutumia vipimo, ukasema kuna dawa ya kuflashi ambayo unachanganya na limao. Hiyo ndo nikaitumia ikaisha, nikaagiza tena kipindi cha Ramadhani, ndo hiyo bado natumia. Sasa nilipoona kuna wengine wanafanikiwa, mimi nikasema ni vyema nikifika labda.
Ungekuwa kama unaishi Dar es Salaam, kwa hapo ulipofikia ilikuwa ni siku 4 tu tumalize. Lakini sasa na wewe unasema unaondoka kesho. Na nikitengeneza leo kuipata sio kesho, kesho mchana labda kwenye saa 8
Na mimi naondoka jioni kesho.
au kesho jioni, basi unaweza kuondoka nayo.
Ambayo yenyewe ni siku 4 tu naitumia.
Siku 4 nyingi, nimewapa watu siku 4, lakini ukitumia hata siku 2 inaweza ikaflash ikamaliza. Siku 4 unaweza kama ndo mstari strong, siku 4 inaweza kawa wiki. Kama hii wiki ambayo unaiona hapa, alafu siku 4 zingine unamaliza. Lakini siku 9 inatoka clear kabisa kila kitu.
Hiyo mimi nadhani nitaitumia hata mwezi mzima.
Umefikia hoteli gani hapa?
Niko Durban.